Nataka kutoa album, tulipokutana tukazungumza, tukashirikiana baina ya Barnaba na Wasafi. Kuna watu wako wanasema Barnaba amesaini Wasafi. Hapana, Barnaba hajasaini Wasafi. Mimi kwa nilipofikia bado sana kumsaini Barnaba. Ni mtu ambaye sisi tumetoka, tunakuwa, tumejitafuta kuimba kupitia kumwangalia naimbaji. Kusema na msaini Barnaba sitakuwa na uwezo huo, tusidanganyane huko ndani. Lakini mimi na Barnaba tumesema kwa nini tusitengeneze kitu ambacho watu wakafuta zama za kwamba wote mnapokuwa wasanii wakubwa wakali lazima muwe na chuki kati yenu. Yaani lazima mtofautiane. Kwa nini msishirikiane mkafanya kitu ambacho kikaleta tija? Kwa nini sisi tusiwe watu wa kwanza kufanya kitu ambacho kitaleta watu karibu, kitaonesha upendo? Wenzetu wa mataifa mengine wa Nigeria wanajifanya kama wanachukiana, wanagombana, ni wanafiki, wagombani, watu wanafuatana sana. Ndio maana kwenye show zao wako pamoja, wanaimba pamoja, wanatuchora tu sisi huku tugombane, mziki wetu ushuke, wao mziki wao upande. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nishukuru sana na Barnaba, nakushukuru sana kwa heshima hiyo ulionipa, sio tu mimi lakini taasisi nzima ya Wasafi kuweza kuwa baadhi ya watu ambao wanasimamia na kuongoza katika kushiriki katika albamu yako mpya, na nakutakia kila la heri. Unajua milango yangu mimi iko wazi kwako, chochote utakachokisema mimi ni wala ushindwe wewe. Ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tuna kwazana.